Kamati, mwenyekiti, Biroda, odo wake. Ah, mama we. Mama kama kaua hivi eh? Yeah. Sasa mama simama hapa karibu na mtoto. Alafu kamati irudi hivi. Mama karibu hapa. Sasa hapo nani kamzaa mwenzie? Piga kelele kwa Mrs. Komba. Piga kelele kwa Hadija Komba. Raha sio raha. Karibu sana mwenyekiti kwa ajili ya kuwakaribisha wageni waalikwa.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa kuja na kwa kupendeza sana. Tunawakaribisha wageni wetu wote kwa ajili ya kitchen party ya binti yetu Hadija. Naomba muwe na amani. Kuna amani hapa, kuna usalama wa kutosha, kuna vinywaji vya kutosha, chakula cha kutosha, mtaenjoy sana. Amina.
Amina.
Karibuni sana, naifungua sherehe hii, tuendelee.
Kamati nionee. Kamati ni naomba viti viondolewe. Viti viondolewe, kamati mwaga huko. Pili mwenyewe kidogo kwa pamoja. Zungukeni. Wote kwa pamoja, peni zishike mkono hivi. Sote kwa pamoja sote kwa pamoja tano. Imefunguka kwa upole. Sio kila kitu kinachokuwa ndio mume wangu unakuwa kama bwege. A, kamsikilize kwa hekima, busara na maarifa. Lakini panapo ambapo anakosea, mweleze kwa hekima, miminia, sio mjinga kidogo. Basi haizidi sana, hata ukimshauri. Hii ya kumtakia heri, upande huu umeelewa, upande huu hawajamuelewa mwalimu. Narudia. Thank you. Ya pili, cheers. Ila usiombe namba ya mume wake, muombe namba ya simu yake ili akupeleke kwa fundi, lakini mwambie umependeza. Huyo anakunywa supu, habari ya pati. Namshukuru vile vile. Ya pili, mtu wake Hadija, chukua kisu, kata mtungi. Nimeambiwa unakata mtungi, kata mtungi yake.
Leo siku yako mwanangu, unakosa katu.
Nipo hapa mbele ya umati wa watu kukupa mawili matatu, na imani mengi nimeshakwambia nyumbani mwanangu. Tarehe 2 mwezi wa 12 tulikuwa nyumbani tuna shughuli mengi sana mwanangu, nimekuambia. Binti yangu nilivyokulea ni mtulivu, uendelee na utulivu wako huo huo, kavumilie yote kama ulivyoniona mimi mama yako navumilia mengi. Baba yako yani unapokwenda mwanangu, unaenda kuanzisha safari yako mpya katika ndoa yako, unahitaji utulivu. Si unanielewa mwanangu? Popote ulimwenguni umekosewa, jishushe chini. Siku zote mwanamke unamsikiliza mume wako, kawe mpole, kavumilie shida na raha. Sasa umekosea kidogo tu ushachanganyika. Mengi nimekuzungumza mengi sana hapo, kama tunayarudia tu. Mtoto wangu, ulivyo mpole na sura yako ya kipole na matendo yako ndivyo hivyo hivyo, uendelee hivyo hivyo binti yangu. Nakutakia kila la heri katika ndoa yako. Mwenyezi Mungu akakusimamie, lililo baya akuepushe, lililo jema Mwenyezi Mungu akakusimamie binti yangu.
Karibu wakazi wa Kinyerezi pamoja na Kitunda wanakusubiri, wanalijua balaa lako. Twende, karibu. Haya, anasema kwa sababu hiyo imepigwa tuweke ishu pambe. Weka ishu pambe.
Jamani, mambo vipi DJ? Waungwana wakionana huwa wanasalimiana, au sio?
Ndio.
Mambo Bi harusi umependeza sana, Mungu akubariki.
Poa. Habari ndio hiyo.
Na taifu yangu bado, na kama yupo sio
Uongo.
Mama harusi amependeza, hajapendeza? Mtu wa Kariakoo. Anaitwa MC Sakina Nyoka mpaka umeshachoka kila siku na mwali wewe. Wewe mwari.
Alibatimu Kulumtike.
Asante, mimi nashukuru sana, nimefurahi leo hii nimefanya nimeimba, lakini kabila lenzangu liko hapa.
Sawa.
Wandengereko kutoka Ikwiriri, Mwenga buli.
Umetubania, sio mbaya. Jamani, tunaingia kwenye zawadi.
Nisingekuwa duniani kama siwe mama, na duniani kama siwe
Waliokuwa hawana shida ndogo ndogo wala vihoma vya jioni. Dada anasema sio huo, wa kusumbua sio huo. Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Subiri hapo hapo. Asante, na huu ni muda mzuri.
La ziada sina. MC Sakina leo ndani kutoka Kinyerezi na timu yangu, na kuambia asante kwa kunitazama. Rama RD kutoka kwa Sakina TV anasema yuko tayari, kamera yeye, editing yeye, mambo yanakuwa pambe, yanakuwa safi kabisa. Na ndani ya Tamba tunasema bye bye kutoka Kinyerezi. Endelea kutufuatilia kwenye Tamba, tutakuwa na nani, nani atatamba, nani next. Una lako wewe, tuite, tupo, tutaitika lolote lile. Njoo tambe na Sakina.